Mimi naitwa Ali Adabu 13 wa 69 Mediatz. Of course leo tuko hapa Rotana Hotel na jambo kubwa la BASATA ambao siku ya leo wamezindua rasmi tuzo za comedians nchini Tanzania. Unajua tuzo zipo nyingi sana za filamu, muziki, lakini sasa hivi wameona wachekeshaji. So siku ya leo wachekeshaji wamepiga tuzo hapa, wamepiga kura, tumewaona na wachekeshaji wengi sana maarufu hapa Tanzania wamefika siku ya leo. Watu kama wakina Koi wamefika hapa, watu wakina Ndaro wamefika, kina Leonardo na mtanange unavyoonekana utakuwa mkubwa sana siku hiyo ya upigaji kura na siku ya utangazaji ya nani atakuwa mchekeshaji bora nchini Tanzania. So kama 69 Media tuko hapa kuonyesha namna gani watu wamefika eneo hili hapa na wana maoni gani juu ya tuzo hizi ambazo zimezinduliwa siku ya leo na watu wamekuja kupiga kura rasmi kabisa siku ya leo. So baki na sisi 69 Media TZ, of course, fika pale YouTube, subscribe, fika Instagram, Facebook, kote follow hizo page ili kupata vitu vingi zaidi. I go by the name of Ali Adabu 13.
Jukwaa tofauti tofauti yalikuwa hayaonekani, sasa yataonekana. Kwa mfano niseme TV show ambayo ilikuwa nafanya sisi before. Kuna stand up comedy ambazo zimekuwa toka miaka 5 huko nyuma. Kuna Chakatu, watu baki wanafanya. Lakini hivi vyote kuikombani, kuna social media. Watu sasa hivi mtu anaweza akachekesha yuko Mbwinde, lakini Tanzania nzima ikamuona. Lakini je, una muendelezo hicho ulichokuwa nacho? Kwa maana yake ni kwamba sasa hivi ni kwamba imekuwa rahisi kwamba hicho unachokifanya chochote ambacho ni cha ucheshi basi kitahitajika uwe na muendelezo na watu watakiheshimu na kukupa heshima wewe na kizazi chako. Kwa hiyo kwetu hii tumepokea vizuri na tunafurahi sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Wakati wengine ndo wanajifunika shuka kusema labda ndo kushazama kwenye tuzo inaonyesha kwamba ndo kwanza kuna kucha, kwa sababu wale wakongwe ambao pia wanasema muda sasa hivi to staff tena ndo tuzo ndo zimeanza.
Risasi zimeisha. Risasi zimeisha. Sasa unajua uzuri hivi vitu unaangalia, je, unaweza ukaenda?
Okay.
Kama sisi tuko hapa leo maana tunaweza tukaenda.
Sawa sawa.
Tunaweza tukapambana. Kwa sababu kwenye kazi yote mimi ninachoaminigi, kwenye kazi yote, kazi kama ni vita, unaona? Kama unaweza kwenda tutakuona na kwenda. Kama huwezi kwenda tutaona pia huwezi kwenda. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba ni maji ya jioni au watu ndio kwanza kumekucha, lakini kuna kizazi kinakuja.
Sure.
Unaenda nacho vipi? Na ndio maana unakuta kuna wakongwe mpaka leo kina Professor J, na mtu anataka kuimba, anaangalia anaenda na nani, anamchukua Dulla Makabila, anamchukua anachanganya, anakwenda, unamkuta mzee ambaye yupo kwenye dunia hii.
Sawa
Kwa hiyo ndio hivyo tunafanya hivyo, yes.
sawa sawa. Nikikutoa kidogo pia katika industry ya komedia na nikikumbuka miaka kadhaa nyuma ulihusika kwenye baadhi ya miaka kadhaa nyuma ulihusika kwenye baadhi ya video za wasanii.
Usiseme miaka 80 maana huko sijafika.
Naikumbuka Msindonungu ambao alifanya Tundaman, ulikuwepo pale na Mbuka Bennett sana.
Ndio.
Sasa hivi zimekuwa sio shughuli zako zile Joti, pengine kuna namna sasa hivi vitita havitoshi vya wasanii kukufanya ukuwepo katika shughuli zao au mabadiliko.
Umeshajibu maswali, umeshajibu uzuri, umeuliza na kujibu. Ndio maana kwenye maisha, kwenye kazi yoyote kuna vitu vile lazima viangalie. Kuna muda na umri. Kwa unaona umri wangu ukifika kuna vitu siwezi kufanya kwa sababu kuna wengine wanakuja huko nyuma. Huwezi kushindana na new generation ambayo inakuja. Kwa lazima uachie gap. Na ukiachia gap maana yake inakuwa ni vizuri zaidi. Mtu alikuwa anakutazama, alikuwa anakupenda, lakini pia anaona umeacha nafasi kwa yeye pia kuja kuonyesha. Kwa hiyo kumwambia na njoo dogo, uko vizuri.
Sawa sawa.
Anasema da, hii ndoto yangu bro, nilikuwa namwangalia. Mapenzi nilikuwa na kwanza wazazi wangu mpaka mimi nikanapenda, anamchukua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima kila kitu kinachokwenda kinaenda na time na umri. Kuna vitu mimi siwezi kufanya kwa sababu siwezi kufanya vile vitu ambavyo nilikuwa na miaka 28, 25 siwezi kufanya.
Sure.
Kwa hiyo kuna vitu nafanya kulingana na umri niliokuwa nao. Na kama wanavyosema kitita kipo. Kwa hiyo mtu akiweka kidau kitita kipindi kile hamna kitita, unatafuta kitita. Kile sasa hivi kitita kipo, au mtu akiweka kitita ambacho unaona sio, unaweza kukataa.
Sawa sawa.
Kwa lima matembele nyumbani kwako pale inaongeza damu nayo.
Maisha yakaendelea.
Yeah.
Sawa, mbili, watu wengi huko nje wanajiuliza kuhusu swala la categories kwa sababu wachekeshaji mmekuwa mmejigawa kwenye sehemu nyingi. Mwingine anafanya vizuri social media, mwingine anafanya stand up. Na kwa upande wako, mfano, najua mmeshaanza kuandika, lakini kwa hapo unaweza ukatuambia labda kwa categories unavyoziona, categories tano unaweza kugawanya vipi wa comedians ambao wapo kwenye industry?
Hilo sasa swala la kiufundi, lakini mimi niseme nilichokiona, nimeona karibuni majukwaa kama manne ya wasanii wachekeshaji Tanzania. Majukwaa kama manne ninayojua mimi. TV shows ambayo ndio siku tuko huko, kuna social media, kuna za stejini, kina stand up comedy au kina Cheka Tu na watu baki. Hivyo vitu vinavyo clip ndogo ndogo nimeona huko wote huko hapo. Kwa hiyo huko sasa ndio kuna zile, kuna wanawake, wanaume, kuna watu wazima hivyo kulingana na utofauti wa nani, lakini Ndio maana sema hichi kitu hakijai kutokea, ndio kimetokea hivi sasa hivi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushukuru, kwa sababu wasanii wote ambao unawaona wewe kwenye sekta zote wako pamoja leo, na kila sekta itapata heshima yake kulingana na kile anachokifanya. Yeah.
Sahihi kabisa. Mara ya kwanza Joti tunaondoka nazo tuzo. Mara ya kwanza ndo tuzo ndio tumeanza. Joti tunaondoka nayo tuzo.
Kwa sababu uzuri anavyojua mimi tuzo kunakuwa na two options, kwa maana kwamba kuna waandaaji na wale wananchi wanaokupigia kura, adhira, si ndio? Kwa hiyo sisi ikifikia tu inshallah tuombe uzima.
Tunachukua.
Riziki mataduda kaifasha takujikuna.
Hapo kwenye swala la umri, kwani mpaka sasa hivi Joti ana umri wa miaka mingapi?
Hicho
Mimi umri wangu nakusaidia nini?
Unaweza kusaidia mwanzo umetuambia kwamba umesema kuna kazi.
Si wa kwangu. Siku moja nitakupa kitambulisho cha NIDA hapo ndo utajua.
Sasa.
Tafuta nikupe NIDA.
Kuna kazi umesema huwezi kufanya kwa sababu una umri sasa hivi umeshasogea.
Kwa mfano, mimi zamani nilikuwa nafanyaga UMC kwenye harusi. Zamani sana. Na kadri siku zinavyozidi kwenda kuja kugundua kwamba hii fani ina watu wao. Kuna mtu ameinvest kwenye hicho kitu. Atanunua muziki, atanunua usafiri, atanunua si maplazma yale kukutana na nini na nini. Awe full kabisa kwamba ukimhitaji anakuwa full package. Unajua kila kitu. The way inaleta hizi kazi zetu. Anafanya stand up comedy unakuta anafanya stand up comedy unakuta yuko full katika kila package. Ukimhitaji unamuona. Mimi hicho ninachokifanya lazima nihakikishe kwamba nimenunua kamera, nimenunua kila kitu, zile equipment ambazo nataka nafanya kuinvest katika hicho ninachokifanya, ili nisiwe mtumwa katika kuomba kamera kwa mtu yoyote au kuomba chochote ambacho kitanifanya mimi niweze kusogea. Kwa hiyo time yangu na kazi zangu ndio inanifanya vitu vingine nisiweze kuvifanya kwa wakati huo, kwamba mimi nikionekana nafanya kazi fulani maana sina shughuli ya kufanya. Kwa hiyo ninayo shughuli ya kufanya. Kwa hiyo kunitoa ndio maana lazima uweke kitita. Unanitoa kwa utaratibu upi? Kwa hiyo kila kitu ninachokipanga kinakuwa nategemea wewe jinsi ambavyo unataka iwe.
Sasa. Sahihi kabisa. Mimi naomba
Umekuwa low key sana, hautaki kuzungumza. Sijajua sasa ni nafasi hujapata au hutaki kuzungumza mara kwa mara kwenye interviews mpaka matukio makubwa kama haya.
Ndio.
Alafu mimi nakufahamu wewe ni mtu tayari ambao una kitita cha kutosha kama ambavyo unasema. Kwa nini huna hizo show labda kutuonyesha nyumba yako, gorofa lako, Kigamboni kule maisha yako?
shamba.
Ndio maana tunatofautiana. Kwa hiyo wapo wanaoonyesha na wapo wasio onyesha. Mimi niko katika list ya watu ambao wasio onyesha.
Lakini kitita unacho.
Mimi sasa hivi nikikuuliza swali mfano. Mimi nina kitita hapa nilipo sina, ukiniangalia.
Ah, unacho.
Umekosa, sina.
Hem, tuone.
Sasa leo tumalize na hili Joti.